Kitabu Bulughul Marami inasema babul haidh, mlango wa hedhi. Wa Aisha radhiyallahu anha anna Fatimata binta Abi Hubaysh kanat tustahadh. Sallallahu alayhi wasallama inna damal haidh damun aswadu yu'rafu fa idha kana dhalika fa amsiki anis sala fa idha kana al-akhar fatawadhai wa salli. Rawahu Abu Daud wa an-Nasa'i wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim wastankarahu Abu Hatim. Naruka maelezo, kuna sehemu naitaka. Wa an Hamnata binti Jahsh qalat kuntu ustahadh haidhatan kathiratan shadidatan faataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam astaftihi faqala innama hiya raqdhatun min ash-shaytan. Naishia hapo mtaniwia radhi. Naishia hapo, mtaniwia radhi, simalizii hadithi, nataka hii point. Nikiruka hapo takuja hadithi nyingine moja. Wa Anas radhiyallahu anhu anna al-yahuda kanat idha hadat al-mar'atu lam yuakiluha faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam isna'u kulla shay'in illa an-nikah, rawahu Muslim. Niongeze moja tu, haina shida. Wa Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'muruni fa attaziru fayubashiruni wa ana haidhun, muttafaqun alayhi. Mlango wa damu ya hedhi. Saida Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, wa hiya al-alima al-faqiha as-siddiqa bintu Siddiq radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema Fatima binti Abi Hubaysh alikuwa na damu ya hedhi, alikuwa na juti na periodi. Akasema kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia damu ya hedhi huwa ni nyeusi. Naruka maelezo au nimalize. Ikiwa ndo hiyo usiswali, lakini ikiwa ndo hiyo usiswali, ikiwa nyingine utatawadha utasali. Masala marefu hayo, mimi nipo hapa kwenye hedhi. Lakini huyu Hamna binti Jahsh naye anasema nilikuwa na hedhi nyingi, imepitiliza, imezidi, nikamwendea Mtume rehma na mazwe juu lake anipe fatwa, mimi ni mustafti, nipe fatwa. Hapa pazingatie sana. Akasema hakika si vinginevyo. Mtume anasema kwa adatu hasili, hiya raqadhatun minash shaitani. Tunakomea hapa. Huu ni mguso wa shetani. Lakini Sayyidina Anas radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake anasema hakika Mayahudi anapokuwa mwanamke ni mchafu ana hedhi hawali naye. Lakini Mtume akaturahisishia akasema fanyeni kila kitu kasoro yale mambo ya kiutu uzima yale, mpumzike. Lakini Saida Aisha naye anasema nilikuwa mimi na hali hiyo ya hedhi, Mtume akiniamrisha nivae kitu mfano wa nepi hivi, akawa ananikumbatia na mimi niko katika hali hiyo ya damu ya hedhi. Hii damu ya hedhi, alal aqalli siku 3, siku 5, siku 7. Damu ya hedhi ni sumu sana ile. Ukiinusa siku 40 unaondoka. Prostate cancer zinapatikana zote kwa mtu kucheza na damu za hedhi. Hii damu ya hedhi hii ni damu ya hatari. Tena nakumbuka kisa kimoja, wanasema kuna shekhe mmoja Zanzibari, kuna wahuni walikuwa wakimfuatilia mke wake.
Shekhe akaambiwa kuna mtu bwana ataka kucheza na mke wako, ambia mwacheni, hamna neno. Kama yeye mwanaume kweli amsogelee. Basi sijui shekhe yule kafanya nini, ikawa yule baba kila mwezi anaingia hedhi kama kina mama, bado ikauke sasa apate mimba. Habari kubwa hii. Sasa hii damu ya hedhi, kuna baadhi ya wanawake wanaenda siku 15, kuna baadhi ya wanawake kila mwezi wanaingia hedhi mara tatu. Damu ya hedhi kuna wanawake wanaenda mbio nayo mpaka wanapelekwa hospitalini kuchomwa sindano na bado haikomi. Sasa leo umma utuelekee, makameramani, leo nataka kutoa msaada, japo msaada wangu haukamiliki. Nisikilizeni katika sekta ya afya. Leo wenye hedhi na wenye bawasiri wataenjoy. Hizi istihadha hizi damu za ugonjwa hizi au hedhi zenye matatizo ziko za aina kuu tatu, kila mmoja ili aliweke kichwani mwake. Na kuna baadhi ya matabibu akija mtu ana tatizo tu, period zangu hazisimami au period zangu haziji, dawa ndio hiyo hiyo tu. Hiyo dawa inaotibu kila kitu ni dawa gani hiyo? Kwanza lazima ujue mfumo wa vile vitu. Hizi damu za ugonjwa ziko za njia kuu tatu. Kuna damu ya istihadha iliyosababishwa na jini ya kishetani, na dawa yake ni simple sana. Wanaosumbuliwa na hedhi wapelekeni maneno haya. Kuna damu ya kwanza ni damu ya kijini ya kishetani, lakini kuna damu ya pili ni ya hormone balance. Mtu ana tatizo la hormone akawa anatokwa na damu. Sasa Sheikh, huyu mtu hana hedhi ya kijini, ana ya hormone balance, umpe dawa za kijini anaponaje? Waganga, watabibu, mara kwa mara tuwe watafiti, tuelewe hali za maradhi. Ukiingia faidha kunta fi shay'in fakun fihi, ukiingia katika jambo kuwa serious na lijue vilivyo, unaweza ukapata bahati ya kukusanyiwa umma alafu haja zao hazikamiliki. Hedhi ya tatu pia ijulikane mapema. Hii ni introduction ya kansa. Kuna mtu anatokwa na hedhi tu hamjui, kumbe ni introduction ya kupata saratani. Kila mwenye shingo ya kizazi ilianzia kwenye periodi, mpaka mnampoteza mtu tayari kashaoza huko chini, anaenda kaburini. Sasa tumefahamiana vizuri. Kwanza kabisa, wiki ijayo mtazindusha dawa maalum ya hedhi ya kijini. Ikiwa ni hedhi ya kijini, ikiwa ni hedhi ya kijini, miongoni mwa dawa zake zenye kufaa ni yale maji ya marashi ya maiti, na dawa yake ni chupa 6 tu. Chupa 3 anakuwa anakunywa asubuhi, mchana, jioni, na chupa 3 ananawa katika nafsi yake. Jini huwa hakai pale, lakini zina njia nyingi. Hiyo nimekupa kwa msaada wa haraka haraka. Lakini ikiwa ni dawa ya hedhi ile imesababishwa na hormone balance, na hapa je, nitajuaje hiyo ya kijini? Tutapigia na simu alafu nitakuelewesha. Ikiwa na ya hormone balance, kuna dawa mbili za hatari sana. Mkuyu, mnamjua mkuyu? Ukiuchanganya na mjafari, ukiuchanganya huo, kwanza kabisa unatibu mtu yoyote anayeharisha damu kwa one time, au mtu ana tumbo jepesi anaendesha tu krrrr, basi mpe mkuyu na mjafari dakika hiyo, yani dakika mbili nyingi, kwishiria mbali, sawa eh? Lakini mtu mwenye maumivu ya tumbo bila kujali ni la hedhi la aina gani, ukimpa sekunde hiyo hiyo anacheka.
Tumbo tumbo, hebu mpe hizo dawa mara moja tu. Na hii dawa tutaitengeneza na tutaizindusha mara moja. Ikiwa ni introduction ya saratani, dalili yake ni kupata fibroid, ule uvimbe maji ule tumboni, na au ikawa yale mayoma. Mayoma ni lile lishakuwa kubwa sasa pande lile. Mtu akiwa na vimbe tumboni na zile period zinaanza kumtoka, hiyo ni dalili sasa ya saratani mbaya. Sawa eh? Dawa yake hii nitaitaja nikiwa nishaimalizia. Kufunga maelezo yangu ya mwisho, hata haya maradhi ya mgoro, mashakir, albawasir, hemorrhoid, hizi bawasiri ziko za aina tatu mabwana. Hizi sio aina moja na dawa zake zina utofauti. Kuna bawasiri ya kwanza. Kuna bawasiri ya kwanza, mtu anatoa damu tu, kila akienda chooni damu kweli kweli. Hii ni ya kwanza. Lakini ya pili, vinakuwa vivimbe vimbe sehemu ya kujisaidia. Hii ni tofauti na yule anayetoa damu tu. Vivimbe vimbe, mtu anaona vivimbe kiasi ambacho yale yanayopitia katika vivimbe vile maumivu yake makali, mpaka utamjuaje mtu mwenye bawasiri? Hawezi kukaa kama nilivyokaa mimi, huwa anakaa upande. Tena utakuta kabisa atafuta sehemu, mnaongea dile, vipi kaka, vipi kwema uko? Na ukimuuliza hakuambii hivi, shehe, na tatizo la mgongo. Muongo. Muongo. Saa nyingine anakuambia, bwana mimi kukaa huwa nachoka sana, naona nisimame. Unamkuta amesimama. Unamkuta anasimama. Tumeelewana eh? Lakini bawasiri ya tatu ni ile ya kutokwa na utumbo umening'inia. Tumefahamiana vizuri? Utumbo ule umening'inia. Sasa nauliza tena, we mtu akishakwambia tu na bawasiri, dawa yake ninayo hiyo hiyo tu bawasiri zote, ndo mtu anamwambia sijapona, hujaijua bawasiri yake Sheikh. Sallu ala nabii. Mnanielewa? Lakini kuna wanawake wengine alivyozaa imetokea bawasiri, kuna zingine za ukoo. Kuna mtu kwa kufanya kazi ofisini tu kapata maradhi ya bawasiri, kwa sababu anakaa muda mrefu hivi kukaa chooni anapata bawasiri. Sasa shekhe, mtu ana bawasiri, umemtibu bawasiri gani? Wewe ufikiri kuchukua hela ya mtu bila uweledi upate makosa? Maana mtu atarajia apone, afuambia shekhe, mambo nkuomba Mungu. Wewe una elimu ya kutosha bwana ya maradhi hayo shekhe. Mpunguzie mtu shida. Tumeelewana vizuri eh? Nikupe dawa kidogo. Aya, wacha nikupe dawa. Kwa mfano hii bawasiri, yule mtu ambaye anamwaga damu tu ni hatari. Kuna baadhi ya wanaume ambia Sheikh, mimi nabiridi bwana kiasi kikubwa. Kuna dawa inaitwa mfuleta. Hii mfuleta ni mwisho. Mwambie achukue mfuleta na asali robo, alafu aweke vijiko vitatu anywe. Kwa hiyo mfuleta na asali. Lakini ile ya vile vidonda vidonda, hii dawa yake ni msheka na shubiri, aloe vera ile. Sasa ile ya utumbo niseme nsiseme? Habari nzito. Embu nenda hata dukani kanunue lile koa la konokono lile, alafu unalichoma. Ukishalichoma ule usembe wake, aisee, kuna mambo ya maajabu sana. Na hii dawa maarufu, ukimimina pale inakimbia fyu, yote ndani, kama yule konokono anavyorudi. Watu wanateseka na pasua jipu. Hata mwanamke anogi akiwa na ile kitu, Kwa sababu inatia karaha. Tumeelewana vizuri? Mke mzuri, lakini kuna kitu kimening'inia kama hivi. Sasa dawa hizi za bure kabisa. Sasa siniongeze kitu. Huu usembe wa konokono ukiupata, mwambie mtu hivi, yake mimi nakupa hii dawa shingapi? Shinkadhaa. Unamwambia hivi, shekhe, nakupa huu usembe, kamwagie mpaka leo leo haujarudi, sheshika hela yako, njoo uchukue mapema hii hela tena, naiweka hapa. Hafuati hiyo pesa, yani hafuati. Kuna muujiza wa hali ya juu. Alafu wewe unaanza kusema Sheikh Othman Michael kila siku ana dawa mpya. Wewe unafanya tafiti wewe mwenyewe, ukifanya mchezo tunakufanya dawa mpya vile vile. Tunaagulia watu. Tumeelewana vizuri eh? Sasa kaeni mkoa wa kula, sijamalizia moja lakini la taarifa. Na nimefanya makosa sana. Wallahi nimefanya makosa. Shekhe, na majani na siyataji. Na majani siyataji. Aya majani na mzizi membamba. Aya siyataji. Na siyataji kwanza nipate pate hela kidogo afu nitayataja inshallah. Wallahi haya mtanivumilia, siyataji kwanza. Yakishanunua gari mbili tatu nitataja, mniombeni ataje kabla sijafa. Bwana nimegundua majani ya nguvu za kiume sijawahi ona. Ila watu wote wa Busati nitawagaia, lakini siyataji. Na ukiyajua kwanza na kutimua kwa muda. Aya mpaka kwenye kambi siyataji, hata kwenye kambi kwanza siwataji. Naenda poli, naenda kuchuma mwenyewe. Nikishapata hela mbili tatu nitataja hii habari yake. Jiandaeni kuzaa watoto na kuoa kwenda mbele. Tena tunamtaka mtu sukari imemmaliza nyanga nyanga, huyo ndo tunamtaka. Tukamwambia shekhe, nenda kaoneshe show mtaani. Hicho kitu cha hatari, cha hatari kweli kweli. Ndio maana nikasema makameramani, ile Jumatano nilikusudia, nilikuwa na vitu vipya, lakini nilibanwa hivi. Na hivyo vitu wala havihitaji matangazo mengi. Yaani hivyo vitu hata ikiwa mfano media moja tu, atakayeonja anaamka na habari. Ila vijana wote kwenye Busat hawatoruhusiwa kupata dawa hiyo, wazee tu, kwa sababu wataenda kuua, wataenda kufanya mauaji. Njooni mpate dua, njooni mpate nasaha, njooni mpate visomo, njooni mpate dawa kwa ajili ya siha zenu. Namba zetu zinapita. Leo tunakoma hapa, tunasema wama alaina illa albalagh. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.